Tuzungumze swala maendeleo, maendeleo gani makubwa tu ambayo mtu akiyatazama kwa macho hivi anasema okay, ndani ya miaka 2 kwenye moja, mbili, tatu kimefanyika. Karibu.
Asante sana. Sasa maendeleo huwa ni jambo pana, kwa maana development. Mimi ningesema maendeleo ni katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni maendeleo ya kiuchumi, alafu eneo la pili ni maendeleo ya watu. Hii tunaweza kusema social development pamoja na economic development. Sasa msingi wa social development, maendeleo ya jamii ya watu, ustawi, huwa yamejengwa katika maendeleo ya kiuchumi. Na katika maendeleo ya kiuchumi huwa kuna mambo fulani fulani ambayo yanapaswa yafanyike, na mambo haya yakifanyika basi haya wanasema Kiingereza automatically itapelekea katika ustawi wa watu na maendeleo kwa ujumla. Sasa katika maendeleo ya kiuchumi mambo kadhaa tunayafanya. Moja ni kuhakikisha ya kwamba nishati ya umeme inakuwepo wakati wote, kwa sababu taifa kama hili ambalo linakuwa kwa haraka, linaongezeka kwa haraka, si tu kwa idadi ya watu, lakini pia idadi ya viwanda vinafanya uzalishaji, biashara mbalimbali, huduma, mahoteli na vitu kama hivyo, unahitaji umeme ambao ni wa uhakika hapa. Shughuli kama matelevisheni haya, mabenki, hivyo. Kwa nishati ya umeme ya uhakika. Na katika hili utagundua tumefanya kazi kubwa sana. Moja, katika uwekezaji mkubwa katika eneo la gesi asilia, na sasa hivi umeme wetu kwa asilimia kubwa unatokana na gesi asilia. Lakini pili, ni kuimarisha Kidatu, Kihansi, Mtera ambayo inatumia nguvu ya maporomoko ya maji. Lakini kubwa zaidi, ukiachia gesi ambayo sasa hivi gesi, ukiachia hawa ambao walikuwa ni watu ambao wanafanya kama wawekezaji, sasa sisi wenyewe kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tumekwenda kuongeza bomba kubwa zaidi ambalo sasa itakwenda kule Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3, na kwa jumla watapata megawati nyingi zaidi ya 1000. Lakini tumeanza mradi mkubwa kabisa ambao ukikamilika mradi huu ni mradi ambao ulikuwa ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujenga bwawa kubwa kabisa la Stiegler's Gorge katika maporomoko, sehemu ya maporomoko ya mto Rufiji. Huko tutatoa zaidi ya megawati 2100. Kwa utagundua mpaka 2025 huenda tukakaribia 5000 huko, ambao kwa kweli ni kiwango kinahitajika kwa kupiga hatua. Mbili ni miundombinu wa usafirishaji. Uchumi wowote unataka miundombinu madhubuti wa usafirishaji ambao ni wa bei nafuu sana, ili huduma na bidhaa zitoke zinakozalishwa kwenda mpaka kule ambako wananchi wamefika kwa bei nafuu, ili bei ziwe chini ya simenti, ya chakula na vitu kama hivyo. Sasa utagundua hapa tumesema tunaimarisha usafiri na usafirishaji kwenye maji. Tumeanza na bahari ya Hindi, tumesema wawekezaji wafanye hivyo. Kwa sasa hivi kuna meli kubwa zinazotoka hapa Dar es Salaam zinakwenda Tanga, Mtwara, Zanzibar, Pemba na kadhalika. Lakini tumekwenda kwenye maziwa makubwa. Tanzania maziwa makubwa matatu. Ziwa Nyasa, huko tumejenga meli mbili kubwa kabisa za watu na mizigo. Inaitwa MV Njombe na MV Ruvuma. Hizi zimeshajengwa na tumeshaziachilia kwenye maji. Zitabeba uzito wa mamia ya tani ambayo yatarahisisha na yatashusha bei ya bidhaa ambazo kipindi cha mwanzoni ilikuwa haiwezekani. Meli hizi zimeachiliwa kwenye maji na zimeanza kufanya biashara. Si tu katika eneo la Tanzania, zitakwenda mpaka Malawi, zitakwenda mpaka Kongo, zitakwenda mpaka huko kote huko. Tunakwenda kwenye ziwa Tanganyika, tayari tumeshatangaza tenda, serikali ya Chama cha Mapinduzi utaanza ujenzi wa meli kubwa na kuikarabati ile inaitwa MV Liemba. Ziwa Victoria hivi karibuni watatangaza tenda ya ujenzi wa meli kubwa na kuikarabati MV Victoria. Hiyo meli kubwa itabeba watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo maeneo kutoka Bukoba unakuja mpaka Mwanza, kote huku usafiri unakuwa ni mzuri sana. Kwa nini tunasema maji? Duniani kote unapotaka kufanya mapinduzi ya viwanda, usafiri wa maji huwa ni wa msingi sana, kwa sababu ndio wa bei nafuu. Usafiri wa maji ndio ambao huwa unahakikisha ya kwamba bidhaa ikitoka Mtwara, simenti, itafika Dar es Salaam chini mara 10 ya bidhaa ile ile ingetoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa kupitia barabara. Eneo la pili itakuwa ni reli. Reli, mtu mwingine asielewe, ukitoka maji, usafiri wa maji unaingia kwenye reli. Reli ndio njia namba 2 nafuu ya kusafirisha watu, bidhaa na huduma mbalimbali. Na hapa tumeanza ujenzi wa kihistoria wa kujenga reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka Morogoro mpaka Makutopora, kutoka Makutopora mpaka Tabora, Tabora na itakwenda moja kwa moja Kigoma na Mwanza. Na tumeanza ukarabati wa reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, kwenda Moshi mpaka Arusha. Tafsiri yake ni nini? Tumekuwa tukitumia pesa nyingi sana, pesa nyingi sana kwa maana ya kukarabati barabara hizi kubwa.
Na ni pesa nyingi sana kuzikarabati. Lakini sasa kwa treni hii mpya, reli hii mpya ya standard gauge ikisaidiana na reli ya Tazara, utagundua ya kwamba tutabeba mizigo mingi mikubwa zaidi kuliko reli ya sasa hivi ya kati ilivyokuwa inafanya. Reli ya standard gauge itakwenda, kwanza ilikuwa inakwenda mwendo kasi mkubwa 160 km kwa saa, ni mwendo kasi mkubwa kuliko treni yoyote ile Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Inayokimbia zaidi Afrika Kusini ni kilomita 120, ya kwetu ni kilomita 160. Ni reli ambayo itabeba uzito wa mizigo mwendo mmoja. Nikisema gari moshi likiondoka mara moja Dar es Salaam hapa, mzigo ukijaa utakuwa umejaza malori masamitrela 500. Tofauti na sasa hivi inabeba tu tani 5,000. Kwa utagundua ni mizigo mingi itakwenda kwa wakati mmoja. Lakini wakati tunazungumza hivi kuna viwanda. Ukishapeleka njia nzuri za urahisi za usafirishaji, maji, reli, utagundua hapa Mlandizi kimejengwa kiwanda kikubwa kabisa Afrika Mashariki cha chuma. Haya ni mambo yanatokea Tanzania na tuna jukumu la kuyavumisha. Kiwanda hichi kinatengeneza nondo, kitatengeneza mataruma ya reli. Kiwanda hiki kitatengeneza nguzo madhubuti kabisa za madaraja. Kiwanda hiki kitatengeneza bidhaa zingine zitokanazo na malighafi ya chuma. Sasa hichi kiwanda ilitakiwa malighafi yake ikitoka bandari ya Dar es Salaam itembee kwa barabara, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikasema hapana, utakuwa ni mzigo mzito sana na utaharibu barabara hii ya Morogoro. Kwa tulichokifanya, shirika letu la reli wameshajenga reli, mchepuko wa reli kutoka reli kuu ya kati inapelekwa reli mpaka kiwandani pale, kiwanda kile cha chuma Mlandizi, na sasa chuma itabebwa kutoka Mlandizi mpaka bandari ya Dar es Salaam au kupeleka bara huko kwa ajili ya ujenzi kwa treni yetu ya kati. Hii ni kurahisisha uendeshaji, ni kurahisisha bei, lakini pia kuongeza